Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, hichi ni kipindi cha pre-season na ile siku ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiingojea kwa muda mrefu kwelikweli, sasa imekwisha kuwaniwa. Bwana, leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana nikusabai, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Nikwambie kwamba leo ni mechi ambayo mashabiki wameingojea kwa muda mrefu kweli kweli. Nikwambie kwamba watu wawili wanakutana na watu wamesema kwamba watakutana lini bana. Nikizungumzia kocha wa Yanga wa sasa hivi na aliyekuwa kocha wa Yanga, nikimzungumzia Nasreddine Bin Nabi ambaye anaitumikia klabu ya Kaizer Chiefs. Bana, kocha wa Gamondi anakutana na kocha wa Nabi leo katika dimba la mitaa ya huko Johannesburg, South Africa. Mechi ni mtanange mzito kweli kweli, kila mtu anangojea kipi ambacho kita happen katika mitaa ya mitaa hii hapa ambayo kila mtu amekuwa akisubiria kipi ambacho kita trend sana na kimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Leo saa 10 kamili Kaizer Chiefs wataweza kukutana na Young Africans katika dimba la South Africa. Ilikuwa ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana ambapo utakutanisha wababe wawili, na niko hapa na kikosi ambacho kitaanza jioni ya leo, na nimepata taarifa nyingine za ndani kabisa ambazo nikasema kwamba nikujuze. Kabla sijaendelea kukupa kikosi hicho, nikwambie kwamba taarifa njema wale wote ambao walishindwa kucheza ama walipata majeraha wamekwisha kurejea katika kikosi. Ni good news ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Boka tuliweza kuona kabisa katika mchezo wa Augsburg aliweza kupata majeraha na watu wakaja kwenye comment kusema kwamba Young Africans Boka kama wamepigwa, Stori zikawa kubwa, habari zikawa nyingi kwamba Boka wamepigwa. Kila mtu amekuwa na mitazamo yake kusema kwamba Yanga kwa Boka bwana, unaona kabisa hapa hamna kitu, hapa ni sasa na zero. Zikawa ni taarifa nyingi ambazo zimezuka na kila mtu anatamani kujua pengine upi kitu sahihi zaidi, labda pengine Romarisa angeendelea kubaki katika klabu ya Yanga kuendelea kuitumikia, lakini pia Romarisa hakuwepo. Sasa Boka ndio ameshika nafasi ya Romarisa upande wa kushoto. Pengine utafurahisha na kile ambacho Pacome amerejea, profesa wa mpira wanamuita profesa. Yes yes good good ndo slogan yake ambayo ukimuita profesa anasema yes yes good good, ndo according to yeye anamuita profesa mpira. Nikimzungumzia Pacome Zouzoua Zidane wa Ivory Coast amekwisha kurejea katika ardhi ya South Africa kuitumikia klabu yake ya mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 30. Tunafahamu kabisa jana wamezindua jezi zao ambazo watu wamebakia mpaka usiku kununua jezi hizo na zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Jana bana, trending zilikuwa kubwa sana, kila mtu amezungumzia jezi za Yanga nyota tatu, jezi za Yanga nyota tatu. Watu wakasema kwamba wenyewe Simba wameletea sanda ambazo wamevaa marehemu na kila mtu unajua ubunifu bwana wa jezi sometimes unakuwa na maneno mengi sana. Kwa upande wa Yanga watu wamesema kwamba wametengenezewa vitenge, rangi za vitenge, zikaja mjadala ukawa mkubwa kweli kweli, watu wamemdhihaki kwamba zile ni jezi sio mtoko. Wa mzee sana alitengeneza jezi, nikimzungumzia Sheria Ngoi. So zikawa ni taarifa nyingi na kila mtu amekuwa na ugawa wake wa kimichezo. So ni taarifa ambazo ni good news nimekuletea hapa kupitia Rich Media. Of course, sasa tuendelee nikupe full kikosi ambacho kitaanza saa 10 leo. Tutashuhudia mtanange mzito kuanzia Kaizer Chiefs na Young Africans. Tutashuhudia mechi kipi ambacho kitaendelea, nitakujuza A to Z na kipi ambacho kita happen this time around Kaizer na Young Africans. Tutakuwa pale Koroge kukujuza kile ambacho wamekizungumza mashabiki jioni leo. Nitazungumza na wewe A to Z kile ambacho kitatokea. Kaa na mimi, naendelea kusubscribe kupitia Rich Media kupata habari jioni ya leo. Sasa kikosi ambacho kinategemewa kuanza kwa siku ya leo, golini kama kawaida atasimama Djigui Diarra, kipa nambari 1 wa klabu ya Yanga kwa sababu ya mechi leo. Namba nyingine ni Yao Kouassi Attohoula ambaye mgongoni anaivaa namba 21, huku Djigui Diarra akiwa anaivaa namba 39. Namba nyingine ni Ni Kibabage, Amini Boka atasimama, lakini namba nyingine ni Dickson Job ambaye yeye mgongoni anavaa namba 5, atakuwa ni captain. Namba 4 anayevaa Baka ambao tunafahamu kabisa aliweza kuivaa Bangara kipindi kile. Namba nyingine ni Khalid Aucho, tutashuhudia naye atakuwepo. Maxi Mpia Nzengeli anayevaa namba 7, Mudathir Yahya na wanaye anayevaa namba 27, lakini pia mtu mwingine ambaye atashiriki kuwepo hapa ni Stephane Aziz Ki, atakuwepo hapa. Namba nyingine itakuwa Pacome Zouzoua, na nikwambie kwamba safari hii bwana wameweza kumwanzisha Prince Mpumelelo Dube katika kikosi cha kwanza kabisa kwa upande wa Kaizer dhidi ya Young Africans katika dimba la mitaa ya huko Johannesburg, South Africa. Prince Mpumelelo Dube aliweza kufunga Galaxy, so leo hii kocha Miguel Gamondi ameweza kumwamini kweli kweli, na wameona kabisa huyu ndiye ataleta matumaini. Kuna kabisa leo Kaizer tunamchapa. Tunafahamu kabisa sasa hivi Kaizer na kocha Nasir bin Nabi wameweza kumchapa mtu 5, na wamesema kwamba kikosi kimejipanga kipasavyo kuhakikisha kwamba kuleta matunda ambayo wameamini. Sasa watu wababe wawili wamekutana, ni kombe la Toyota Cup, Nabi ameweza kulitumikia kweli kweli. Kwa upande wa substitution, nikizungumzia sub, ni kusomea kwamba kile ambacho kitatokea hapa tuna of course yes, tuna Ohemeni, kuna Mwamnyeto, kuna Ziki Andambwile, kuna Ziza Andambwile, kuna Clatous Chama, kuna Kibabage, kuna Mkude, kuna Duke, kuna Shahan, kuna Dub, I mean kuna Bareke na kuna Nkane ambao watatumikia kikosi hicho ambacho kitaanza kwa siku leo. Ni kikosi zito kweli kweli, na kila mtu anangojea matokeo yapo ambayo ita happen. Tunafahamu kabisa anakwambia kwamba kocha Nabi kwamba kikosi cha Yanga anakijua vilivyo, so yeye hawezi kupata pressure yoyote na hawezi kukiogopa. Tunafahamu kabisa Kaizer sasa hivi imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli na imekuwa ikijipambania kuelekea msimu unaokuja. Nasema kwamba Nabi lazima Mamelodi awakalishe, na Nabi tunafahamu kabisa analipa pesa nyingi sana pale katika timu ya Kaizer Chiefs, na ameamua kuja kuifundisha kwa amani na kila kitu. Amesema kwamba eti kikosi chake ambacho atakiamini ameruhusiwa kabisa, huku kocha ambaye alikuwa anafurahisha sana Kaizer wamempa tu mkono wa kwaheri kwamba Nabi wamemruhusu kwamba afanye awezavyo, basi Kaizer iweze kufanya vizuri na kutokushuka daraja. Tunafahamu kabisa ubora wa Kaizer zamani ulikuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tutashuhudia mtanange mzito kweli kweli kati ya Kaizer na Young Africans kwa siku ya leo saa 10 kamili. Nitakujuza A to Z update zote ambazo zitatokea, nitakwambia kwamba kipi ambacho kita happen, basi tutazungumza nawe popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Richie, una mtazamo gani? Niachie katika comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.